Haleluya, mtu wa Mungu, tumeanza ngwe nyingine ya kuelekea kulifanya taifa la Tanzania kuwa taifa teule, lakini pengine njia tunayoweza kupita siyo njia ya kuhubiri tu kwa habari ya mbinguni, jehanamu, dhambi na haki. Tunaweza pia tukaongelea kwa habari ya mfumo. Tanzania, kuijenga Tanzania kwaweza kuwa ni kujenga ufalme wa Mungu. Tanzania itajengwa na mawazo na hoja zenye nia njema, si tu mawazo na hoja sahihi zenye ubora na ufundi wa kuundwa ama zinazoundwa kwa mujibu wa sheria, kisheria, zinazoundwa kwa utaalamu wa kisheria. Tanzania itajengwa na mawazo ama hoja zenye nia njema. Najua ni mlima mrefu, na pia nitumie lugha ngumu kidogo mwanzoni, iwe itakutia moyo kuendelea kusikiliza ama itakuvunja moyo kwamba huyu ni nani ataseme haya. Lakini nianze na lugha ngumu kwamba wabunge wa Tanzania hushindwa kutekeleza majukumu yao, wajibu wao na makubaliano yao na wananchi kwa sababu ya uroho wa mfumo, kwa sababu ya uroho wao ama uroho wa mfumo. Narudia tena, wabunge wa Tanzania huferi sana, huferi sana, na wengi wao hata kama ni kuchaguliwa ni ubabe ubabe tu na ujanja ujanja tu na namna nyingi za kuegemea kwa mtu fulani, kama hawa waliotangulia wa CCM, sehemu kubwa wanakuta tu ni kuelezea Magufuli kafanya hivi, Magufuli kafanya hivi, ujanja wa mimi nimefanya nini, mimi nilikuwa karibu kiasi gani, nimetatua kero ngapi za wananchi. Anapoomba sasa ni nikatatue kero zenu, nikawawakilishe, nitawasikiliza na kuwa karibu na nyie. Lakini atakaporudi tena hawi na nilitatua kero ngapi, niliwawakilisha kwa sura gani zaidi, na kuwa tu ni chagua CCM, chagua rais, tuchague kwa sababu rais kafanya nini. Nataka nieleze sababu ni kwa nini wabunge hushindwa kutekeleza majukumu yao ya kibunge, majukumu yao ya kibunge wanayokuwa wameyaomba kwa wananchi. Nimekwambia ni uroho wao au uroho wa mfumo. Lakini pia kama nitakuja na mada nyingine, nitakuja na mada nyingine pia siku nyingine, lakini nigusie tu kidogo kwamba na jambo lingine ambalo linafanya wabunge wanaporudi tena kuja kuomba nafasi hivi, sasa hivi wamepata, ni mwendo wa kujidai, ni mwendo wa wenye kulewa kulewa sana, wenye kuzini kuzini sana. Lakini nini kinachowafanya warudi kwa changamoto kubwa? Wanapoenda kwa wananchi, huwaita wananchi waheshimiwa na wengine kupiga magoti, lakini wakishapata ni wakati wa wao kuitwa waheshimiwa na simu kuwa bize na ofisi zao kuwa bize. Ni wakati ambapo simu zinakuwa bize, ofisi ziko bize, yani ukimpigia simu amekata, yuko bize. Yani ukitaka kwenda kumwona ofisini, kaweka msaidizi wake mlangoni, ambaye kazi ya yule msaidizi ni kublock.
Anayetaka kumwona mheshimiwa, kwa sababu sasa ni mheshimiwa, hatakiwi kuonana na wananchi, hatakiwi wananchi wamuone, wanamtinga, na kazi nyingi, yuko busy. Sasa ni mheshimiwa, kwa anasema nitatatua mimi, nitatatua. Sasa tatua, maliza, hawezi. Huyu anayemweka anasema katibu wa mbunge, si katibu wa mbunge, si msaidizi wa mbunge. Hawa kazi yao ni kublock, ni kuzuia mtu anayetaka kumwona huyu ambaye sasa ni mheshimiwa. Wananchi wameula wachuya, kwa sababu wenyewe hawajui kwamba huyu ni muongo anapowaita waheshimiwa. Yeye ndo anayetaka uheshimiwa. Yeye anawaita waheshimiwa kwa miezi miwili, kwa mwezi mmoja, akisema waheshimiwa, waheshimiwa wananchi, waheshimiwa. Akishapata sasa ni mheshimiwa. Hii ndio inayowafanya wabunge warudi kwa changamoto kubwa kwa wananchi, kuwaomba tena kwamba nichagueni tena kwa sababu moja mbili tatu. Lakini leo nikite, utaniwia radhi kidogo, stand yangu imepata shida kidogo, kwa hiyo nitakuwa nikirekebisha mara mbili mbili. Nijikite kwenye swala la uroho wa wabunge wenyewe ama uroho wa mfumo, bila kujua waliotukabidhi mfumo huo walikuwa na makusudi gani, lakini pia huenda hata wenyewe tunauendeleza una makusudi gani. Kwa mfano, sielewi wasomi na usomi wenu, sababu sasa si wengine haraka sana tutaambiwa hujasoma wewe, hujui utaratibu. Sasa kama mtanipa hoja za maana tutanyamaza, si hatujasoma, lakini vinginevyo wengine sisi tunaona ni uroho tu, tunaona ni uroho tu, ni uroho tu. Kuna sababu gani mbunge kuwa waziri? Najua ni vitu ambavyo tumevipokea kwenye mifumo, aidha tulipewa na wakubwa wetu wakasema ndo utaratibu, na kule wanaita mheshimiwa, Your Excellency, yani vingine wakubwa kule ndo wanavyoita. Niliambiwaga siku moja kwamba hayo tu ya kuitana mheshimiwa, kwani tusiitane tu ndugu mwakilishi fulani, ndugu fulani, kwani tuitane vya mheshimiwa? Kwani tuliomba uheshimiwa? Sasa kwa kuwa wakubwa ndo wanaotuongoza, simu tunatumia za kwao na maneno ya kwao na makusudi ya kwao, sisi hatuna la kwetu. Basi leo hoja yangu ni uroho wa mbunge. Najua kuna vitu vingine sio lazima tuende kwenye sijui mpaka tukabadilishe katiba sijui na nini ingine. Kwani tusiende kwenye malengo tu haraka na hivyo vingine vinatufuata nyuma huko? Kuna sababu gani ya mbunge kuwa waziri? Kuna sababu zipi? Kwa nini waziri asiwe mtu mwingine? Kwanza kakeki kenyewe haka ni kadogo, si tule wote. Sema tule wote na mimi. Mimi la saba anaweza kuwa waziri. Mimi sijipigii debe mimi, wala sina yoyote naye mjua aliyesoma ambaye anatakiwa waziri. Lakini kwa nini mbunge asifanye kazi ya ubunge? Aende akaongee na wananchi wake, aende akitoka bungeni tu aende kwa watu wake. Akitoka bungeni tu aende kwa watu wake, akasikilize maneno yao, akasikilize hoja zao. Kuna mambo mengi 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 yanaenda mahakamani, unaenda kusomewa kakipande kamoja tu, haya hujibu lolote, nenda kakae miezi miwili, haya mahakama haina uwezo wa kusikiliza kesi hii, nenda kakae miezi miwili, mahakama haina uwezo wa kusikiliza kesi, nenda kakae miezi miwili. Vitu vyote vile ni vitu vya usuluhishi tu na upatanishi, ambaye akitokea mtu mwenye utu, kwa sababu sheria haina macho, sheria ni kipofu yenyewe, hata kama inaona pa kusovia ni hapa, pa kumalizia tatizo ni hapa, yenyewe inasema munifuate tu mimi, hata kama nitawachelewesha, nitawauzi, nitawatupa kwenye shimo, nifuateni. Lakini utu uko juu ya sheria, utu uko juu ya sheria. Huyu mbunge akikaa kwa wananchi wake, kwa watu wake, akawakutanisha wale watu wasioelewana, kila wakati anatoka bungeni kama yamemshinda yeye, sio lazima aseme pelekeni mahakamani. Mahakama na sheria ni kipofu, mahakama na sheria ni kipofu. Kwa nini huyu mbunge asikae jimboni baada ya kutoka bungeni, na waziri akaenda akafanya kazi ya uwaziri? Sichukueni kwenye vyama vyenu humo humo kwenye vyama vyenu, kakeki kenyewe kadogo, kwani arundikiwe mmoja ulaji, akapokee mshahara posho la mbunge, akapokee mshahara na posho la waziri.
Kuna watu tu wako mitaani humo wamewapigania mshinde, na wenyewe ni sehemu ya hicho chama ukijenga. Kwa nini aka kakeki aka tusio tunagawana aka tusio tunagawana aka? Sijui mfanyeje, lakini kwenye teuzi zenu. Nimesema Tanzania inajengwa na watu wenye hoja ama mawazo yenye nia njema. Lakini pia niongezee pia tunaingia kwenye uteuzi. Kwenye uteuzi huku mamlaka yoyote iliyo na uwezo wa kuteua, tusijaribiane. Tusiteuane kwa kukomoana. Yaani unaangalia tu mtu mwenye roho mbaya, mlevi, mzinzi, katili, kikubwa tu kasoma, ana roho mbaya kwa watu, kikubwa tu anakunyenyekea wewe kiongozi, lakini ana roho mbaya, basi huyo ndo wa kumkweza tu vyeo. Kwa kweli Tanzania inajengwa na watu wenye makusudi mema, nia njema. Kwa kweli angaliwe, siangaliwe tu kiongozi anayejipendekeza kwako utakayekuwa unateua au kwenye system utakayokuwa inateua. Hapana, angaliwe kiongozi mwenye mahusiano, mwenye utu. Sehemu kubwa ya wasomi hawana utu, hawana utu. Mtu kama unaangalia tu usomi, moja kitu ambacho usomi unakifanya ni kutoa utu na kushughulika zaidi na makaratasi. Wasomi hawana utu. Mamlaka yote ya uteuzi, msiangalie usomi, angalieni utu na umakini kwenye jukumu analopewa muhusika. Na katika uteuzi huo pia tusijaribiane, yani isiwe kana kwamba yani ni kukomoana. Anaenda kuchukuliwa mtu ambaye tabia zake kwa asili ni chafu. Kwa mfano vibinti unakuta kwa sababu kijiunga tuna chama basi huku nyuma kilikuwa kinashinda uchi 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 uchi. Leo hii kinapewa mamlaka ili ndoto aanze kuitwa mheshimiwa na watu na heshima zao waanze kumpigia saluti. Na ni kweli ni taratibu za kazi, lakini sasa tusijaribu, yani tusikomoane. Tusikomoane. Hii nchi Mungu aifanye kuwa nchi ya mfano, yenye utu, yenye kujali heshima za watu. Mtu asiheshimiwe kwa sababu ya kiti, aheshimiwe kwa sababu ya tabia zake. Naongea kwa ufupi leo, Tanzania itajengwa na mawazo na hoja zenye nia njema, sio zilizoundwa kisheria, sio zilizoundwa vizuri zenye mafundi wa kuongea. Naamini hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Hii ni sauti ya Mungu duniani. Kuijenga Tanzania ni kujenga ufalme wa Mungu. Mimi kwa kupendwa kokote, kwa kuchukiwa kokote, kufurahiwa kokote, lakini nafahamu madhira na madhara ya kunyamaza na kuachia kila kitu kiendeshwe tu na mtu ambaye anaitwa sio ni mwanasiasa. Hapana, mtu wa Mungu kazi yake ni kuhusika kutoa direction, kutoa mwelekeo wapi tuweze kwenda. Nimeingia ni kwenye siasa, sitakiwi mtu wa Mungu kusema hayo. Kiongozi wa dini, nimeshasema kwenye posti zangu kadhaa, mimi sio kiongozi wa dini, ni mhubiri, ni kiongozi wa kiroho. Kazi yangu ni kutibu na kutatua tatizo likingali mbali, na pengine mahali palipo na tatizo kumulika ili kutoa njia tutoke vipi. Kwa sehemu ndogo hii naamini umejengwa. Tanzania itajengwa na watu wenye nia njema, wenye mawazo yenye nia njema, wenye hoja yenye nia njema, si tu mafundi na wajuzi wa sheria ama wasomi. Hongera kwa kunisikiliza. Share clip hii imfikie kila anayehusika. Chaneli yangu ambayo ilikuwa maarufu sana ilifutwa ikiwa na video zaidi ya 700 kwa sababu ya maelezo kama haya yanayosemwa hayafuati masharti, lakini kuna sababu kubwa nyuma yake. Maelezo kama haya hayafuati masharti na maadili ya YouTube. Hivyo ili kufanikisha hizi, popote utakapoisikia klipu hii share sana, na kwa huku mwanzoni klipu zangu hazijalimitiwa. Ukitaka download alafu iposti kwenye channel yako. Sifikirii sababu kwa nini sasa tunatumia YouTube? Na wao ni wavumilivu sana, hata tuwasemeje wakipania kuchukua madini yetu na vitu vyetu na kujiendeleza kwa vitu vyetu, ni wavumilivu sana. Hata tuwasemeje kwamba wanataka kupora, bado huja kupora.
Na sisi tutatumia vitu vyao kukomboa akili zetu. Tutatumia vitu vyao kukomboa akili za watu wetu. Kwa hiyo tutakuwa wavumilivu, watafuta chaneli kwa malengo, kwa sababu ukisikiza clip zilizopita utajua walifuta chaneli kwa malengo gani, kwa sababu gani, wala si haina maadili. Maneno haya siamini kama haya maneno niliyozungumza leo na nayozungumza wakati wote ni maneno machafu kuliko uchafu uliomo kwenye mitandao ya kijamii. Hongera kwa kunisikiliza. Share kwa kadri uwezavyo. Amen.